Gilly Bonny Online TV.
Nafasi hii kwa niaba ya wanaharakati wenzangu ambao kazi yetu sisi ni kuitetea serikali iliyoko madarakani kwa kusema mazuri yake ambayo inayafanya. Nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, mpendwa wetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuongoza vema kama taifa na kama nchi. Na nitumie nafasi hii pia kumpa pole yeye kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia msiba mzito wa ndugu yetu, baba yetu, kaka yetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Suluhu, rais wetu, amevunja rekodi na ameingia kwenye vitabu kwa mwanamke wa kwanza kuongoza taifa letu, mwanamke kwa weledi, kwa sababu tatizo lililojitokeza lilikuwa si tatizo dogo, lakini yeye kama kiongozi wetu mkuu alisimama imara, ameweza kutuvusha salama. Na kwa maana hiyo naweza nikasema ya kwamba viatu vya mtangulizi wake vinamtosha. Lakini pia nimshukuru kwa hekima na busara zake mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu, kwa namna ambavyo ameonyesha namna gani anaweza kuiongoza nchi yetu kuelekea kwenye mafanikio na kuelekea kwenye maendeleo. Nitumie muda huu pia kuwashukuru viongozi wa vyombo vya dola, kwa sababu bila wao Tanzania isingekuwa hapa ilipo. Siku zote nimekuwa ninasema kwamba tumebarikiwa kuwa na viongozi bora wanaohudumu na kuongoza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ni wazalendo, ni waadilifu na wanapenda nchi yao. Na matokeo yake ndio haya kwamba kwenye swala hili la mpito na tukio kubwa lililokuwa mbele yetu, viongozi hawa kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais wetu wametuvusha salama. Lakini pia niwapongeze wananchi wa Tanzania, wananchi wote wa Tanzania na walio nje ya Tanzania kwa kuweza kuhakikisha kwamba taifa letu linavuka salama. Na kwa kweli sikutarajia namna ambavyo Watanzania walipokea tukio la mpendwa wetu aliyetangulia mbele ya haki kwa mapenzi na mahaba makubwa. Na kwa kweli mmeonyesha mataifa mengine ya kwamba Tanzania ni taifa ambalo limekomaa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni, lakini pia kijamii. Kwa hiyo niwapongeze sana Watanzania wenzangu kwa mahaba na mapenzi mema kwa nchi yetu. Na ombi langu kwenu kama Watanzania, wake kwa waume, vijana kwa wazee, wasomi, mama ntilie, boda boda, endeleeni kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye harakati zake za kujenga taifa letu la Tanzania. Mkimuunga mkono tutafanikiwa. Kwa hiyo wito wangu kwenu kama Watanzania wenzangu ni kuwashauri na kuwahimiza, mpeni ushirikiano wa kutosha rais wetu mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo lingine, mimi kama mwanaharakati huru, watu walikuwa wanajiuliza kwamba uko wapi na hatima yako ni nini? Mimi nipo.
Na nitaendelea kuwepo. Nitaendelea kufanya harakati hizi kwa sababu mimi lengo langu ni kuisemea serikali bila wenyewe kunituma, kwa mapenzi yangu, kwa mahaba yangu, kwa uzalendo wangu. Najua kuna maneno mengi yatasemwa juu yangu, lakini nilishayazoea. Hakuna binadamu anayeweza kufanya jambo akapendwa na Watanzania wote ama na wananchi wote. Wako ambao watakupenda na wako ambao hawatakupenda. Wako watu hata ukiwasaidia namna gani atakutoa kasoro tu. Hata ukimbeba namna gani atakutoa kasoro tu. Hata ukimlisha namna gani atakutoa kasoro tu. Sasa kama binadamu lazima ukubaliane na kila mtu, ukubaliane na kila binadamu, anayekosoa, anayekupenda na asiyekupenda. Wote ni ndugu zako, wote ni binadamu wenzako. Kwa hiyo niwahakikishieni ndugu zangu, wanaharakati wenzangu wenye mapenzi mema na nchi hii, nitaendelea kusimama kidete kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu kwa mapenzi yangu mema kwa nchi yangu, kwake yeye kama rais wetu, kwa mapenzi mema na wananchi wenzangu. Kwa hiyo watu wengine waliokuwa wanajiuliza sasa Cyprian Musiba hatima yake itakuwaje? Mimi nipo na nitaendelea kuwepo na nitaendelea kufanya kazi hizi kwa sababu ni mapenzi yangu mwenyewe. Situmwi na mtu, siagizwi na mtu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Rais wangu, mimi kama kiongozi wa wanaharakati huru, maana siko mwenyewe, tuko wengi, tutamsaidia, kumsemea, kumtetea na ikibidi kuomba mamlaka husika zitufikishie taarifa zetu kwake kwa mapenzi mema, kwa watu ambao wana ajenda na wamekuwa na ajenda ya kutugawa, ya kutuchonganisha kama taifa, ya kutudhalilisha na mwisho wa siku kuharibu taswira ya nchi yetu katika mataifa ya nje na ndani hapa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wenzangu mnaonipenda, mnaonisikiliza, niwaambie ya kwamba niko pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Nitaendelea kufanya harakati hizi leo, jana na hata milele, kwa sababu harakati hizi tunazifanya kwa nia njema, hatufanyi kwa nia mbaya. Wajibu wetu kama Watanzania ni kuona Tanzania inakuwa salama, Tanzania inabaki moja, Watanzania wanaendelea kushirikiana, kupendana na kusaidiana kwenye dhiki na faraja, kwenye matatizo na kwenye mambo mbalimbali, kama ambavyo ni utamaduni wetu wa kusaidiana na kupendana na kuipenda nchi yetu na kuipenda serikali yetu. Waasisi wetu walituachia misingi na miiko ya kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa moja, taifa letu linakuwa na amani, taifa letu linapinga ukanda na udini na ukabila kwa nguvu zote. Waasisi wetu walituasa tuchukie rushwa, ufisadi na kutojilimbikizia mali. Tutaendelea kuenzi waasisi wetu Mwalimu Nyerere, Abedi Karume, Moringe Sokoine, Edward Moringe Sokoine, Rashid Mfaume Kawawa, Benjamin William Mkapa, John Pombe Joseph Magufuli. Sisi kama wanaharakati huru tutawaenzi kwa Kwa sababu alihubiri amani na umoja na kulinda rasilimali za nchi yetu bila woga. Tutazilinda kwa kusema rasilimali za nchi hii, tutazilinda kwa makongamano, tutazilinda kwa kushauri na kwa kupaza sauti kwamba mali za Tanzania zitabaki kufaidisha Watanzania wenyewe. Mali za Tanzania zitabaki kuwanufaisha Watanzania wenyewe, wa leo na wa kesho, waliozaliwa na ambao hawajazaliwa. Wajibu wetu kama taifa ni kuhubiri haya na niwahakikishie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.